Wa habari, mfumuko wa bei wa taifa kwa kipimo cha mwaka unaopima kasi ya kupanda kwa bei katika kipindi kinachoishia mwezi Julai, ningeweza kusema ni katika kipindi cha zaidi ya miaka 15 iliyopita umefikia asilimia 3.3. Mwezi uliopita, kipindi kilichoishia mwezi uliopita ilikuwa ni asilimia 3.4. Na kama mnavyokumbuka, miaka iliyopita tulikuwa na mfumuko wa bei ambao unafikia tarakimu zaidi ya 2. Lakini kwa kipindi hiki kifupi kidogo kuna maendeleo makubwa. Na nyinyi ni mashahidi, nadhani mnajua, nikikuuliza hapa ni lini bei ya kusafiri kutoka hapa kwenda mahali pengine imepanda, nadhani mtasema ni muda mrefu kidogo. Na vitu vingi mnavyoviona mtaona hali halisi tunachokisema ni dhahiri kiko sahihi. Tarakimu mzielewe, nadhani mtakuwa mmeambiwa ikiwa 3.3 sio kwamba bei zimeshuka. Tafsiri yake ni kasi ya kupanda kwa bei imefikia 3.3. Sijajua kama wameingia kiasi gani kutoa tafsiri, lakini ni kitu ambacho ni kwamba zinapanda kwa kupungua. Tungesema hakuna mfumuko wa bei, maana tungekuwa na tarakimu hasi. Nadhani hicho mmeelezwa vizuri. Sasa ni 3.3, lakini ilikuwa 3.4. Kasi yake imepungua. Vitu vimepanda kwa kupungua. Na niongezee kitu kimoja. Tunaweza kuwa tunafurahia kwamba imekuwa 3.3, sawa kabisa. Lakini ikiingia hasi sio nzuri kwenye uchumi. Tuseme mfano imefikia hasi hata 0.1 tu, sio nzuri kwenye uchumi. Ila ikiongezeka zaidi, ina maana uwezo wako wa kupata fedha kutoka mfukoni ina maana umepungua. Kitu ulichonunua mwezi huu hautaweza kukinunua mwezi ujao. Kwa hiyo mfumuko wa bei ambao unastahili ni huu tulionao, hasa katika tarakimu moja, hasa hasa chini ya asilimia 5. Kwa hiyo ukiangalia hata kimataifa tuko kwenye hali kama hiyo hiyo. Kwa wale ambao ni wapekuzi vizuri, mkiangalia nchi zilizoendelea utakuta ni 2 3 4, 2 3 4. Na maana mtu anaweza na uchumi unaweza ukahimili hali kama hiyo. Mfumuko wa bei wa mwezi Julai, kilichosababisha hasa ni bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwezi Julai 2018 umepungua hadi asilimia 2.8 kutoka asilimia 3.4 ilivyokuwa mwezi Juni 2018. Sasa ukiangalia kasi yake imepungua sana. Na kwa sababu vyakula vinachukua mizania ya asilimia 38.5. Kwa hiyo vyakula vikipungua kwa kasi sana vinaweza vikachangia kupungua kwa mfumuko wa bei, ingawa sio lazima, lakini kwa sababu asilimia yake ni kubwa, inaweza ikasababisha au ikachangia kupungua kwa mfumuko wa bei. Hii kwa mwezi Julai ni pamoja na unga wa mahindi umepungua kwa asilimia 9.5. Na nyinyi ni mashahidi kwa wale ambao mmepata habari za kusini mwa nchi yetu kwamba mahindi yapo ya kutosha na katika maghala yetu yako ya kutosha. Kwa hiyo umepungua kwa asilimia 9.5. Kwa wale wenzetu ambao tunakula mtama ni kwa asilimia 17.8. Unga wa miogo ni kwa asilimia 14.1. Matunda hasa jamii ya machungwa imekuwa asilimia 22.2. Maharagwe kwa asilimia 5.8 na miogo mibichi ni kwa asilimia 12.5. Angalia hali ya mfumuko wa bei kwa nchi hizi tatu ambazo tunashirikiana nazo kwa kipindi hiki kukoje. Hali ya mfumuko wa bei kwa nchi zetu ni kama ziko karibu Kiwango kile kile, hazitofautiani sana. Upande wa Kenya mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Julai umeongezeka kidogo wao hadi asilimia 4.35 kutoka asilimia 4.28. Na kwa wenzetu wa Uganda mfumuko wa bei umeongezeka nao hadi asilimia 3.1 kutoka asilimia 2.2. Kwetu sasa kumekuwa ni lugha tofauti, umepungua. Wao ulikuwa umeongezeka kidogo, sisi kwetu umepungua.